Leo ni Oktoba 19. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Paulo wa Msalaba, padre na mwanzilishi wa shirika. Paulo Francis Danelli alizaliwa Ovada nchini Italia tarehe 3 mwezi wa Januari mwaka 1694. Alikuwa mtoto wa kwanza katika familia ya watoto 16. Alipokuwa kijana alimsaidia baba yake ambaye alikuwa mfanya biashara na baadaye alikuwa mwanajeshi kwa muda, lakini alipata wito akaachana na malimwengu, akawahudumia mafukara na wagonjwa. Maisha yake yote alikuwa akijaribu kumfuata Yesu Kristo msulubiwa katika mateso yake. Mwaka 1720 akiwa na umri wa miaka 26, Bwana Yesu alimtokea katika ndoto na kumwagiza aanzishe shirika kwa heshima ya mateso ya Yesu. Yesu alimwambia kuwa kazi yake ni kuanzisha shirika la mapadre wanaohubiri popote juu ya Yesu aliyeteswa. Miaka 7 baadaye aliandika kanuni ya shirika la mapadre maskini wa msalaba na mateso ya Yesu. Basi mwaka 1727 Paulo pamoja na mdogo wake walipewa daraja la upadre kule Roma. Paulo akaanzisha nyumba ya kwanza ya mapadre wa mateso, yaani wapashonisti, ambapo baadaye akajenga nyumba kadhaa kwa ajili ya shirika lake. Maisha ya jumuiya yalianza katika nyumba ndogo iliyokuwa katika mlima Argentario karibu na Orbetello. Baada ya muda mfupi alipata wafuasi na kinyume na matakwa yake, Paulo alichaguliwa kuwa mkuu wa shirika na akabaki na wadhifa huo hadi kifo chake. Shirika hili ilichukua mtindo wake wa maisha kutoka kwa Wakatusiani pamoja na Wajezuiti ili kuunganisha roho na Kristo kwa njia ya maisha ya fikara juu ya mateso ya Kristo. Mungu alitenda miujiza kwa njia ya Paulo, hasa kwa kuwaongoa wadhambi waliokuwa na moyo mgumu na waliokata tamaa. Kwa miaka 50 alisali akiombea uongofu wa taifa la Uingereza, na alipata maono yaliyoashiria kujibiwa kwa sala zake, maana kwa kupitia wapashonisti Kardinali Newman alikuwa Mkatoliki. Baadaye alianzisha shirika la masista pia. Padre Paulo alijishughulisha sana kuimarisha mashirika haya mawili, na daima aliwafariji na kuwasaidia maskini pamoja na wagonjwa. Alijitoa muhanga kufanya kazi za utume na kujinyima kabisa masuala ya anasa. Alifariki dunia kule Roma tarehe 18 Oktoba mwaka 1775 na akatajwa kuwa mtakatifu mwaka 1867 na Papa Pio wa 9 tarehe 29 mwezi wa Juni mwaka 1867. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Oktoba 19, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Paulo wa Msalaba, padre na mwanzilishi wa shirika. Mtakatifu Paulo wa Msalaba, padre na mwanzilishi wa shirika, utuombee.